Manake hicho kitu unatakiwa usikifanye hata kama bosi hayupo. Haleluya! Manake wewe ni mnyenyekevu hata kama bosi wako hayupo. Na sisi tunapoabudu tunamwabudu Mungu aliye mkuu kuliko vitu vyote, Mungu ambaye amefanya vitu vyote, ni sababu ya kila kitu kuwepo. Kwa hiyo hata kama viongozi wetu wa dini hawatuoni, hawatupaswi kufanya yale ambayo mkuu wetu ametuwekea kama kanuni za kufuata katika maandiko. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo si kila ibada wanazozifanya wanadamu ni ibada sahihi. Oh my God, my Lord, hallelujah. Si kila ibada inayofanyika na wanadamu ni ibada sahihi. Sasa sikiliza, Paulo katika huduma yake alipenda kueleza mambo mawili muhimu kabisa. Alipenda kuhubiri habari za ufufuo wa Kristo na alipenda kuhubiri habari za Kristo kuwa ndiye Bwana, kuwa yeye ndiye Mwokozi wa maisha. Na huu ni usahihi. Kiini cha Biblia, kiini cha mafundisho yote ya Biblia kinalenga juu ya wokovu, na wokovu umekuja kwa mkono wa Kristo. Haleluya! Na kila ambaye anamwamini Kristo, huyo ana uwezo wa kufanya ibada inayokubalika mbele za Mungu. Sema amen. Paulo akahubiri sehemu mbalimbali ambazo Mungu alimtuma kupeleka Injili. Akaenda Thesalonike, akawaeleza, jamani, huyu majuzi tu amekufa, amefufuka, na ninyi mlimuona. Huyu ndiye Kristo, na huyu ndiye Bwana, na huyu ndiye aliyetabiriwa na manabii wetu waliopita, kina Yeremia. Na bahati nzuri alikuwa anazungumza na ndugu zake, watu wanaofahamu habari za kutabiriwa kwa Kristo. Akawahubiri, wakasema, huyu mpumbavu kabisa, mjinga, kamata tumsweke rumande. Paulo alipata wafuasi wachache, wakamtorosha, wakampeleka Beroya. Alipofika Beroya, Biblia inasema akakuta watu wa Beroya ni waungwana. Wao walikuwa na nafasi ya kuchunguza maandiko waone kwamba hili ni la kweli ama si la kweli. Sasa sikiliza, ukitaka kuwa mwamini mzuri, uwe mwepesi wa kufuatilia mafundisho na kuyachunguza ili upate kujua kwamba ni kweli. Kuna wengine wanasubiri wachungaji wao kama mimi wasome Biblia au vitabu vya dini, wakishamaliza wao hawana mpango tena wa kuchunguza kwamba alichotuambia mchungaji ni sahihi ama si sahihi. Ndio maana siku hizi hata kuna watu wanaingia kwenye ibada, wanawaambia waumini wao waingie na panya. Saa ya kuabudu wanaambiwa kulenye panya, hizi ni panya za upako. Na kwa sababu wanadamu hawapendi kufuatilia, unakuta wanabugia panya, wengine wanakula nyoka. Ikatokea siku moja mchungaji akaingia na nyoka wa upako, alafu akasema huyu nyoka ni wa upako na kila atakayemgusa huyu nyoka atapona. Sasa yule nyoka akasema, usinitanie wewe, mimi sina upako, nina upako mwingine. Yule nyoka akacheza akacheza akacheza, akasema wewe mchungaji usinitanie. Akaenda akamdunga namna hii. Alipomdunga sumu inaingia sumu, na akasema hata kama amenidunga mimi siwezi kudondoka, siwezi kufa. Anasema siwezi kudondoka, ndio anaenda hivyo. Wanaokota wanapeleka hospitali pamoja na upako wa nyoka ukawa ni upako wa sumu. Sikiliza nikwambie, Beroya walikuwa ni watu wachunguzi wa maandiko, walikuwa ni waungwana. Ni watu wa Thesalonike waliposikia Beroya wamekubali neno, wakaenda kule wakawashurutisha, wakataka kumkamata tena Paulo. Biblia inasema akachukuliwa Paulo akakimbilia Athene. Niseme nisiseme? Alipofika Athene alikuta maajabu. Jambo la kwanza alilolikuta, alikuta kila pembe ya mji zimejaa nyumba za ibada. Sikiliza nikwambie mwanadamu, hata kama kila kona ya Nzuguni kuna Ibada ni kama vyama tu vya siasa, hakuna Mungu anayehubiriwa mle. Na hata katika Athene kulikuwa na majengo mengi, tena yamejengwa kwa gharama, mengine ni ya dhahabu. Lakini Paulo alipofika katika yale majengo, akiangalia madhabahuni, kama pale kwenye madhabahu yetu, anakuta kwenye madhabahu wameandikwa wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Paulo akakasirika, akasema ni namna gani watu wanafanya ibada na Mungu wanayemwabudu hawamjui. Sio watu wa Athene peke yake, hata Nzuguni kuna watu wanaabudu Mungu asiyejulikana. Maana wengine wanakwenda mpaka makaburini, wanafika kusujudia mifupa iliyooza miaka 50, wanasema tunazitaka baraka kwa babu, tunazitaka baraka kwa bibi. Hiyo ni kaburi tu, na ndani yake kuna mifupa. Na huyo babu mnayemtafuta nafsi yake ilishachomoka. Kama alikuwa mwema alienda katika ufalme wa Mungu, kama alikuwa ni mwovu ameshakwenda jehanamu. Hiyo ni mifupa tu. Acheni kuabudu Mungu asiyejulikana. Acha kuabudu Mungu asiyejulikana. Paulo akasema, akaenda kwenye baraza la wanafalsafa wa kidini. Kulikuwa na wanafalsafa wanaitwa wa Epikureo na Wastoiko. Yalikuwa ni mabaraza mawili ya kidini. Yaani wao kazi yao, kama hivi mimi nimehubiri wiki nzima, nikimaliza tu wananipeleka kwenye baraza. Siyachukii mabaraza wachungaji, siyachukii, maana hata ninyi inawezekana kuna mabaraza yenu, lakini kuna mabaraza mengine ni hopeless. Nilonge nisilonge. Kwa hiyo katika mji wa Athene yalikuwepo mabaraza mawili. Wao kazi yao ni kuchunguza habari za mahubiri ya siasa na mahubiri ya dini, ni kucriticize, ni kupinga. Ukileta habari zilizonyooka kwa ajili ya Mungu, wao hawazitaki. Wanataka zile falsafa zao za kidini, falsafa ambazo zinaeleza manufaa yao tu. Kwa hiyo wakaona ili tusitengane, tunatakiwa tuungane. Wakatengeneza baraza linaloitwa Areopago. Lilikuwa na wazee 70. Wakikama sokoni kwenye lile baraza, lile baraza lao lilipelekwa sokoni, wakajenga nyumba nzuri, jengo zuri, wanakaa pale. Ukisikika unahubiri habari za siasa, wanakuita, wanaanza kukosoa. Sasa Paulo amefika Athene, akaanza kuomba nafasi kwenye madhabahu ya Bwana, akaanza kuhubiri, akasema Yesu ni Mwokozi, akasema Yesu ndiye ufufuo na ndiye mwanaume pekee aliyekufa akafufuka, ndiye aliyetabiriwa na manabii wetu, mababa zetu waliopita. Wakasema mleteni katika baraza huyo, maana huyu anatuletea habari zingine, anatuletea habari za miungu inayoitwa Yesu, inayoitwa Roho Mtakatifu, mleteni katika baraza. Hawakujua kwamba wamempa Paulo tenda. Biblia inasema Paulo alipofika kwenye lile baraza na wazee na ndevu zao, unajua Wayahudi wanapenda sana kufuga ndevu na midevu yao na nguo zao za kidini za Kiyahudi, akasema enyi wanaume, enyi watu wa Areopago, mna falsafa za kidini, ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Sio vibaya kutafakari mambo ya dini, lakini cha kushangaza, nilipokuwa nikitembea huko na huko, nikakuta madhabahu zenu zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, lakini mimi ninawaletea habari za Mungu ambaye hamumjui. Huyu ndiye aliyefanya ulimwengu wote, na ninyi nyote mlifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye msingekuwepo. Lakini sasa mnamtumikia kwa vitu vinavyoonekana, lakini Mungu haabudiwi kwa vitu vilivyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Na mimi nataka kuwatangazia, kuna watu wanaitwa manabii, kuna watu wanawapa watu maji na sukari na chumvi.
Ninajua hapo hawapendi. Hawapendi. Wanataka kumbadilisha Yesu na vitu. Yesu hana mbadala. Nilonge nisilonge, niseme nisiseme. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu hana mbadala.
Yesu hana mbadala.
Yesu hana mbadala.
Yesu hana mbadala.
Paulo akasema Mungu ninayemtumikia ni Mungu asiyetegemea majengo. Maana kuna watu hata leo wakiangalia majengo yao wanasema jengo letu ndio imara, lakini ukiingia humo ndani wavuta bangi wako humo, walevi wako humo humo, washirikina wako humo humo, wapagani wa kutupwa, wengine hata ni viongozi, ni wazee wa kanisa, lakini wanamiliki baa, wanamiliki vidumu, wanamiliki vimada, wengine wanadanga pamoja na majengo mazuri. Paulo akasema Mungu haabudiwi kwenye majengo mazuri, anaabudiwa katika moyo, anaabudiwa katika roho na kweli. Nilonge nisilonge, mkumbuke Bwana Yesu akiwa katika misheni yake hapa duniani, siku moja akaelekea katika kisima cha Yakobo, mahali ambapo Wasamaria walikuwa wanakuja kuteka maji kwenye kisima cha baba yao. Wakati Yesu alipofika katika kile kisima, akakikalia kisima. Unajua kwa sababu gani? Alijua kuna mwanamke mmoja anahitaji wokovu. Mwanamke mmoja tu. Sikiliza, mkikataa watu wote kuokoka, Mungu anaweza kuja kwa ajili ya mtu mmoja tu. Mkikataa kuokoka kwenye mkutano huu, anaweza kuokoka mtu mmoja tu, na huyo ndio Mungu amemkusudia. Na Mungu aliyekuwa amemkusudia, amemkusudia mwanamke wa Kisamaria. Ilikuwa ni saa 6 mchana. Bwana Yesu akaenda pale, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mjini mkalete chakula, kwa sababu anajua kuna tenda inakuja. Wanafunzi wakaenda kununua chakula. Yesu akakaa kwenye kisima namna hii. Mwanamke wa Kisamaria halafu ni kahaba, anakuja kuteka maji, akaangalia hivi, anaona pua ndefu, akasema nimepata buzi leo, nimepata buzi. Kwa hiyo miendo inabadilikaga. Yesu akasema huyu hanianzi na mwanza yeye. Sema we mama, naomba maji ninywe. We ni Myahudi, wala tuchangamani. Si mnachoraga. Sasa ramani zinakuwaga nyingi nyingi. Ukiangalia wala sio ya dunia, wala sio ya Afrika, wala ramani zinakuwa wala sio ya Nzuguni. We baba, we si ni Myahudi, hatuchangamani. Hatuchangamani. Sasa we angalia, huna hata cha kutekea, alafu nasema nikupe maji. Nasema we mama, nimekuomba maji. Nasema we ni Myahudi, hatuchangamani. Mizunguko yote anasubiri Yesu adumbukize I love you. Oh, Yesu akikuambia I love you hana maana yoyote isipokuwa anaipenda roho yako, anapenda kuisafisha roho yako, anapenda kuitakasa roho yako. Hiyo ndio I love you. Sasa bahati mbaya sisi Waswahili hatujui kutofautisha upendo. Nawapenda sana Wayunani. Amen. Amen. Wayunani nawapenda. Sababu Myunani anajua kutofautisha upendo. Kuna upendo unaitwa fileo. Ule upendo ni wa mume na mke. Kwa hiyo hapo mke wangu akasimama namwambia, my honey, I phileo you. Maana huo upendo hata Mariamu mwanangu siwezi kumpenda. Huo upendo hata bibi yangu siwezi kumpenda, hata baba yangu, hata mama yangu, ni wa my honey tu peke yake. Amen. Unajua kutofautisha. Alafu upendo wa pili unaitwa eros. Huo upendo ni upendo wa marafiki kama hivi na mimi na Bushishi, mimi na Dr. Luiza, mimi na kina Mzee Masinga, urafiki. Ule urafiki una misingi yake. Baba, yani usingekuwa mchungaji mimi nisingekuwa rafiki yako.
Manake upendo wetu wa eros unategemeana tuna vitu. Ulinisaidiaga, umenipa vyombo na ubiria, I have to love you. Huo ni upendo. Lakini upendo wa tatu unaitwa upendo wa storge. Upendo wa storge ni upendo wa kikahaba, ni upendo wa mapenzi ya ovyo, upendo wa storge. Kwa hiyo Yesu akisema ninakupenda, anakupenda upendo wa nne unaitwa upendo wa agape, ambao Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Hakuna chochote ulichotoa ili Yesu afe, alikupenda bure. Kwa hiyo Yesu angemwambia mwanamke Msamaria I love you, angemwambia I agapao you, ninakuagapao. Upendo usioangalia mwili wako, upendo usioangalia usamaria wako, upendo usioangalia dhambi zako, upendo usioangalia mema yako, anakupenda tu hivyo ulivyo. Ndio maana mkutano huu kwa gharama yoyote haukuchangia chochote, lakini tumeuweka kwa sababu ya upendo wa agape kwako. Akupende, umpokee. My God, my Lord, my Lord, my Lord. Hallelujah. Ninasikia moto wa Bwana unawaka ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema, we mama, sikiliza, nenda kamwite mumewe. Sina mume. Kumbe hajui anaongea na nabii. Akasema ni sawa, umesema kweli. Maana wale watano ulioachana nao ni kweli hawakuwa wa kwako, walikuwa ni vimada. Na huyo wa sita ambaye umesema Sikiliza, ukipata ufunuo wa Kristo unajitambua we ni nani. Akagundua Yesu hakujitaja, lakini akasema nimekutana na yeye aliyeandikiwa. Kahaba saa hiyo akabadilika, akawa mwinjilisti, akaingia Samaria, akasema njoni muone, nimemuona yeye aliyeandikiwa na manabii na manabii. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa amemwambia, sikiliza, saa imefika na saa ndiyo ya sasa ambayo wamwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Maana yake watamwabudu bila dhambi, watamwabudu kwa unyenyekevu wote na kwa utiifu. Wataachana na vimada, wataachana na vidumu, wataachana na pombe na sigara, wataachana na ushakumbenga, wataachana na kila kitu kilicho kiovu. Anasema hao ndio Baba anaowatafuta, hasa kwa nyakati za leo tulizo nazo, nyakati za hatari. Matangazo yote yanatangaza ngono, matangazo yote yanatangaza ujambazi. Ni nyakati za hatari, lakini leo ninauleta upendo wa Yesu kwako. Ana upendo wa agape, hakuangalii vile ulivyo, anaangalia jinsi ambavyo ataibadilisha nafsi yako, atabadilisha roho yako, atabadilisha mtazamo wako, atabadilisha namna ya kuabudu kwako. Yeye ni mfalme na ni mfariji wa roho zetu. Haleluya! Ibada ya kweli ni kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kuabudu katika roho na kweli ni kuabudu bila kunyanzi ndani ya moyo. Nilanganizilange. Siku moja tulienda mji fulani huko kusini.